Katika asubuhi njema, katika siku iliyo njema, utukufu na heshima ni za kwake Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu anayetupenda. Ninakusalimu sana katika jina lake Yesu Kristo na kukaribisha katika ibada hii nzuri katika Jumatatu hii, mwezi wa 11 tarehe ya 11. Jina lake litukuzwe. Ongera, ongera na Bwana akutie nguvu na ufunuo, akupe ufunuo katika ujumbe wa neno la Mungu tena asubuhi na hata katika wiki nzima ukapate ufunuo wa kimbingu katika jina la Yesu Kristo. Karibu tuombe. Baba, asante kwa uweza wako na nguvu zako na neema yako katika siku hii tena nzuri, katika wiki hii, na litukuzwe jina lako Bwana. Damu yako ikanene mema Jumatatu ya leo, damu yako ikanene mema Jumanne, damu yako Yesu ikanene mema kwetu Jumatano, ikanene mema siku ya Alhamisi, ikanene mema siku ya Ijumaa, damu yako Yesu ikanene mema siku ya Jumamosi na siku ile ya Jumapili. Damu yako naomba ikanene mema katika zote, katika vyote, kwa ajili ya watakatifu wako duniani, kwa ajili ya watumishi wako, kwa ajili ya wote wa kuaminio katika utukufu wako Mungu Baba. Amin, amina. Karibu sana tuweze kuendelea na ujumbe wa neno la Mungu katika muda huu mzuri kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Karibu na twende tuone neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili. Nianzie mstari ule wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ni ile ya pili, nitasoma mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa, mstari wa sita anasema, kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naiweka Sayuni, naweka katika Sayuni jiwe lenye heshima, jiwe kula pembeni teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tayarika. Amina. Karibu twende kwenye neno la Mungu ambalo ni takatifu, lenye nguvu, lililo hai na lenye uweza mkuu juu ya maisha yetu wanadamu. Jina lake Yesu liendelee kutukuzwa. Jiwe hai, sisi kama mawe yaliyo hai. Neno la Mungu hapa linatufundisha kwa habari ya kuwa hai katika roho, na anasema sisi ni kama jiwe hai, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Jiwe huwa gumu, jiwe ni imara, jiwe halivunjiki kirahisi, jiwe haliwezi kuyeyuka kama udongo, kwa sababu ni jiwe. Na hapa unachukuliwa mfano wa jiwe, na utakumbuka kwamba jiwe kuu la pembeni anaitwa ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ana mfano pia wa kuitwa au anaitwa jiwe kuu la pembeni. Maana yake kuna kazi kubwa kwa kutumia mawe, au jiwe lina kazi kubwa, lina thamani katika kazi ya ujenzi, lakini pia hata katika tu maisha ya mwanadamu, jiwe lina nafasi kubwa na linachukuliwa kuwekwa kwenye mfano sisi kama mawe yaliyo hai, kwa sababu ya kwamba jiwe ni gumu, sio jepesi kuyeyuka, na kwamba maisha yetu yanatakiwa kuwa imara. Tunatakiwa kuwa imara, tusiwe ni watu ambao tunaweza tukayeyuka haraka moyo wetu. Moyo unaweza ukayeyuka, moyo unaweza ukavunjika, moyo unaweza ukaharibika, ukaharibiwa na vitu. Sasa jiwe huwezi kuliharibu kirahisi rahisi. Jiwe hata ukiliviringisha haliwezi kupasuka kirahisi, labda utumie vitu vigumu sana kuligonga ndipo liweze kupasuka. Kuna mawe yale yaliyo magumu, kuna mawe yale yaliyo magumu. Na hapa anasema sisi ni kama jiwe. Nikisoma kwenye Zaburi ya 38 mstari ule wa 10, Zaburi ya 38 mstari ule wa 10, neno la Mungu linasema, moyo wangu unapwita pwita, nguvu zangu zimeniacha, nuru ya macho yangu nayo imeniondoka. Nimesoma mstari huu kwa maana hii kwamba kuonyesha moyo unaweza ukapwitapwita. Mahali pengine anasema moyo wangu umeyayuka ndani yangu, Moyo wangu umeyayuka ndani yangu. Nasema tena, nimesoma mstari Zaburi ya 38:10 kuonyesha kwamba moyo unaweza ukapitapita, moyo unaweza ukaishiwa nguvu, na ndani ya mtu kukawa na taabu na shida. Na sasa ndio sababu nasema Biblia inatuambia sisi ni kama mawe, mawe yaliyo hai, sio jiwe mfu, lakini jiwe lililo hai. Tutafakari kwa habari ya jiwe lililo hai. Jiwe lililo hai kwa maana ya mtu ambaye yuko imara na yuko hai, yuko hai kiroho. Biblia inatutaka tuwe hai kiroho, tuwe imara kiroho, tuwe ni watu wagumu katika habari ya ubaya au uovu, au katika habari ya kuvunjika moyo kirahisi rahisi, au tusiwe na mioyo mepesi ya kuharibikiwa au ya kukata tamaa au ya kuchoka, lakini tuwe na moyo ambao uko imara, ulio hai katika Bwana. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho. Mawe yanatumika kujenga nyumba. Mawe mara nyingi yanatumika, na hasa hata siku za kale waliyatumia sana kuweka kwenye msingi. Siku hizi ndio kidogo wengine wanaweza wakawa wanatumia matofali na vitu vingine, lakini hasa ujenzi unaopendwa sana ni ule wa kutumia mawe, kuweka mawe kwanza chini kwenye msingi, ili nyumba iwe imara, ili nyumba isiwe na ufa kirahisi, iweze kusimama vizuri. Na ndivyo anasema sisi tunafananishwa na mawe ambayo yametumika kujenga nyumba ya Roho Mtakatifu. Nyumba ya Roho Mtakatifu. Anasema mmejengwa muwe nyumba ya Roho. Nyumba ya Roho lazima iwe imara. Nyumba ya Roho lazima iwe ni nyumba ambayo iko sawasawa, imesimama vizuri. Utakumbuka mahali pengine Biblia inasema katika Mathayo kwamba ni heri yule aliyeijenga nyumba yake juu ya mwamba imara, ili mvua itakapokuja, mafuriko yatakapotokea na upepo utakapovuma, nyumba isiweze kuanguka. Ile nyumba isimame imara saa zote, wakati wa maji ya mafuriko, wakati wa upepo, wakati wa dhoruba zote, nyumba iweze kuwa imara. Maana yake ni kwamba neno la Mungu lituwezeshe, likae na sisi, litujenge. Tumejengwa tuwe nyumba ya Roho. Roho anakaa mahali palipojengwa imara, moyo ulio imara, mtu aliye imara ambaye ana utulivu na nguvu za Mungu ziko pamoja naye. Kwa hiyo tunapaswa kutambua kwamba sisi ni nyumba ya Roho. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, anakaa juu yetu, anakaa kwetu, na atakaa kwetu pale tunapokuwa imara, imara katika Roho, imara, imara katika Bwana, imara katika Bwana. Usikubali kuwa mtu mwepesi, mwenye moyo mwepesi, kukasirika kiwepesi wepesi, na usiwe mwepesi wa kuchukua maamuzi mabaya, na usiwe mwepesi wa kufanya mabaya, na usiwe mwepesi wa kuchoka katika Bwana. Usichoke kuomba, endelea kuomba. Uwe na moyo, uwe na uhai, uwe na uimara, uwe mtu mgumu. Mgumu si mgumu katika kutenda ya Bwana, lakini mgumu katika kutenda yaliyo mabaya, kwamba huwezi kuingia kirahisi, huwezi kuchukuliwa kirahisi rahisi, au huwezi kuvurugua kirahisi rahisi na vitu vya ulimwengu, bali ni imara. Hata ukiviringishwa ukatupwa bondeni, bado jiwe linabaki imara. Hata likigongana gongana na mengine, bado linabaki halijapasuka. Na sisi kama mawe yaliyo hai tumetumiwa tuwe nyumba ya Roho Takatifu. Muwe nyumba ya Roho, Roho wa Bwana. Alafu anasema ukuhani mtakatifu, tuwe watumishi. Wanaomwamini Yesu Kristo ni watumishi wa Mungu, ni makuhani wa Bwana. Tumepewa ufalme ambao ndani yake sisi ni makuhani. Kwa njia ya Yesu Kristo tumefanywa kwa makuhani, tumefanywa kwa makuhani wa Mungu, watumishi wa Bwana, tumtumikie Bwana. Na anasema mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Mtoe na dhabihu wewe kama jiwe, jiwe lililo hai ambalo linatumiwa Kujenga nyumba, nyumba ya roho, maana yake mwili wako, moyo wako uwe imara, uwe imara katika Bwana kwa ajili ya kuhifadhi mambo ya roho, mambo ya ufalme wa Mungu yanataka kukaa mahali imara, kwenye nyumba bora na imara. Wewe ni jiwe lililo hai, sio jiwe mfu. Na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu, jiwe kuu la pembeni. Kwa yeye tumejengwa kuwa mawe imara zaidi, kwa sababu yeye ni jiwe kuu, jiwe kuu la pembeni. Basi kwa yeye tunakuwa imara, kwa yeye tunakuwa ni watu bora, watu ambao hawatikiswi kirahisi. Haleluya! Usiwe mtu unayetikiswa haraka. Upepo wa ulimwengu ukipita unakutikisa, upepo ukitokea mashariki unakutikisa, upepo ukitokea magharibi unakutikisa, upepo ukitokea kaskazini. Usiwe mtu wa namna hiyo, bali utambue kuwa wewe ni nyumba ya roho ambayo umejengwa, ni mtu imara, imara katika Bwana, ambaye Bwana amekuweka kuwa nyumba ya roho. Unaonaje heshima hii? Unaonaje baraka hii? Unaonaje neema hii kubwa? Maanake hiyo ni neema. Yaani mimi na wewe tumefanywa kuwa nyumba ya roho. Mungu anakuja anakaa. Ni heshima kubwa. Ukiendelea mstari wa mbele, mstari wa 7 anasema, basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Heshima hii anasema ni kwetu sisi tunaomwamini Yesu Kristo. Heshima hii maanake tumepewa heshima kubwa, kuitwa mawe yaliyo hai na jiwe kuu la pembeni ambalo ni Yesu Kristo. Alafu anatuachia sisi sasa kuwa mawe au jiwe, kuwa imara, watu ambao wanaweza kuijenga nyumba ya Mungu, wanaweza kulijenga kanisa la Bwana, watu ambao wanaweza wakajenga familia, watu wanaoweza kujenga upendo, wanaoweza kujenga amani, wanaoweza kujenga kile cha Mungu, sio kubomoa au sio kubomolewa kirahisi. Usibomolewe kwenye imani ya Yesu Kristo. Moyo wako, fikra zako zisibomolewe kirahisi na vitu virahisi vya dunia, vitu vyepesi visije vikasumbua moyo wako, visije vikakuondoa kwenye imani, visije vikakuondoa kwenye utakatifu, visije vikakuondoa kwenye msimamo wa kimungu. Simama imara, tembea na imani, tembea na wokovu, tembea na Bwana. Wewe ni nyumba ya Roho wa Bwana. Wewe unahesabiwa kuwa jiwe lililo hai. Na anasema heshima hii, heshima hii, maana yake Mungu ametupa heshima, heshima iliyo kubwa mno. Hii ni heshima. Heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini ni kama ujinga fulani, hawaelewi, hawajui. Lakini kwetu imehesabiwa kuwa ni heshima, ni heshima kwetu kufanywa hivyo. Ni heshima, ni heshima, ni heshima, ni heshima, ni heshima kwetu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Jina lake na litukuzwe, jina lake na litukuzwe. Heshima hii umepewa, tumepewa. Mungu ametupa kuheshimishwa. Asubuhi ya leo, Jumatatu ya leo, Mungu anakutazama, anakuona mtu wa heshima, mtu wa thamani. Amekupa kitu cha heshima kilicho kikubwa na bora, kilicho kikubwa na kilicho bora. Basi endelea kuwa mtu imara, moyo wako iwe imara, endelea kutulia mbele za Bwana kwa uweza wa nguvu za jina la Yesu Kristo. Anasema tena jiwe la kukwaza mguu, anasema na mwamba wa kuangusha, kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, ni taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Heshima hiyo ni neema, hiyo ni neema ya ajabu, ni jambo la kushangilia mbele za Bwana. Ametufanya kwa namna hiyo, kwa heshima ya namna hiyo. Mshukuru Mungu, mtukuze Bwana kwa jambo hili, Kwamba sisi nasi tumefanywa kuwa mzao mteule, watu wa ukuhani, watu wa ufalme wa Mungu, ufalme usioweza kuharibiwa, ufalme usioweza kuvunjika. Hauvunjiki kwa sababu uko imara, umejengwa kwa vilivyo bora na imara, kwa neno la Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe hukuumbwa wala hukujengwa kwa vitu vyepesi, bali imara, bali vilivyo imara. Kwa hiyo Mungu hatarajii kutuona tunayeyuka kirahisi rahisi katika msimamo wa imani, katika upendo, katika furaha, katika amani ya moyoni. Hatarajii kuona tunakuwa watu wepesi kuchukua hasira, watu wepesi kufanya mabaya, si watu wepesi, kwa sababu tumejengwa kwa uimara, tumejengwa sio kwa vitu vyepesi. Anasema hatujakombolewa kwa vitu vya dunia, kwa vitu vinavyoitwa fedha na mali na vitu vingine, ila sisi kwa neno la Mungu lililo hai milele na milele. Atukuzwe Bwana. Endelea kujiona kuwa shujaa wa Bwana. Endelea kujiona kwamba wewe ni sawa na jiwe, huwezi kupasuka kirahisi ndani ya moyo wako. Fikra zako haziwezi kupasuka ukaachana na Bwana. Ufa wa kipepo au ufa wa dunia ambao unatembea tembea huku na kule kuachanisha watu na Yesu Kristo, wewe usio mwepesi wa kutengwa na Kristo. Ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Ni kukosa chakula? Ni kukosa pesa? Ni kukosa mali? Biblia inasema ni nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Maana yake ni hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Kristo. Hakipo na hakitakuwepo kitu cha kukuondoa. Kama ni dhiki na tabu za dunia zisikuondoe kwa Yesu. Wewe umejengwa, umewekwa kuwa nyumba ya Roho Mtakatifu. Tena ni jiwe, ni jiwe, ni jiwe. Kumbuka Daudi alitumia jiwe kampiga Goliati kwa jiwe. Maana yake aliye jiwe hai, aliye na uhai wa kiroho, aliye na nguvu za Mungu, atatumia kitu kidogo, atapiga vilivyo vikubwa. Na wewe ni jiwe litakalotumika kuponda ponda vitu vingine, alafu wewe utabaki salama katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwamini Yesu, endelea kuwa imara katika Bwana. Usiyayuke moyo wako, usipepete, usiangaishwe ukaangaika ukatoka kwa Bwana ukamwacha Bwana. Fikra zako zikajengwe tena, fahamu zako zikajengwe tena, nafsi yako ikajengwe tena katika Bwana. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Karibu sasa tuingie kuomba, ukimshukuru Bwana kwamba amekuweka asubuhi ya leo, amekukumbusha asubuhi ya leo, amekuonyesha asubuhi ya leo. Tena anatukumbusha jinsi ambavyo tumewekwa, tumejengwa, jinsi ambavyo ametutengeneza na kusema sisi ni mawe yaliyo hai, lakini tumepewa heshima, lakini sisi ni makuhani wa Bwana, sisi ni nyumba ya Roho. Ni heshima kubwa, ni neema kubwa, ni baraka kubwa. Tembea njiani ukijua hivyo, shambani kwako, ofisini kwako, nyumbani kwako, popote pale ulipo, tambua hivyo, elewa hivyo, simama imara, simama imara, kwa sababu uliwekwa imara na Mungu wetu ametupa vilivyo imara na bora na vilivyosimama kwa utukufu wa jina lake, ambavyo haviwezi kuanguka, haviwezi kuvunjika, haviwezi kuvunjika. Hautavunjika imani yako, moyo wako, njia yako, kwa sababu aliyetuweka ametuweka kiimara zaidi, ametujenga sio kwa vitu vyepesi au vinavyoweza kupata ufa wa kirahisi. Moyo wako endelee kujengwa. Kama uliingia ufa kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya chochote, huo ufa uondoke. Na mahali pengine wanasema katika misemo mingine, usipoziba ufa utajenga ukuta. Basi ufa ulioingia kwa jina la Yesu kazibwe na ukaondolewe sasa. Na unapokumbuka wewe umewekwa na Bwana sawasawa na neno lake kuwa imara na bora, basi na ujue utaendelea hivyo, uendelee hivyo. Haitakiwi kuonekana kirahisi umeondoka kwenye njia ya Bwana.
au umedanganyika kirahisi kwa sababu ya taabu au kwa sababu ya majaribu au kwa sababu ya mambo ya ulimwengu, lakini unasimama tu na Roho Mtakatifu aendelee kukujaza akae kwako katika jina la Yesu. Twende tuombe, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili, alafu tuingie kwenye maombi. Ninakushukuru Baba katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya neno hili la uzima. Asante kwa ajili ya wema wako. Ninaomba neno lako liendelee kutubariki na kutuwezesha na kusimama, tusimame imara kwa neno lako. Amina. Twende kwenye maombi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji, mtazamaji. Asante kwa sababu ya ukuu wako na nguvu zako. Nami ninaomba e Bwana, sawasawa na neno lako hili, waraka wa kwanza wa Petro sura hii ya 2 mstari wa 5 mpaka ule wa 8 na wa 9 pia. E Bwana, neno lako limetuambia sisi ni kama mawe yaliyo hai. Ninaomba nguvu zako na uweza wako uendelee kuwezesha watu wako kuelewa. Tuendelee kupata ufunuo juu ya neno hili na tuendelee kutambua kwamba ulituweka imara, si kwa vitu vyepesi, si kwa vitu viharibikavyo, tusije tukaharibiwa au tusije tukayayuka mioyo yetu au tusije tukatetemeshwa na vitu vya ulimwengu. Majaribu na misukosuko isimtetemeshe mtu wako anayekuamini, na tuendelee kuwa na ufahamu katika jina lako Yesu Kristo. Nguvu zako zitulinde sasa. Roho Mtakatifu, endelea kusema na watu wako, endelea kusema na huyu kijana, endelea kusema na huyu mama, endelea kusema na huyu baba, endelea kusema na yule dada kwamba yeye ni jiwe lililo hai. Roho Mtakatifu akujaze msikilizaji, mtazamaji, kwamba wewe u hai katika Bwana, wewe si mfu, na wewe umewekwa kwa nguvu zake na kwa uweza wake na kwa utukufu wa jina lake. Asante Jehova Bwana Mungu mwenye nguvu zote na uweza wote, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe Jumatatu nzuri na wiki nzuri iliyo imara katika maisha yako. Uone uimara ambao Bwana alikuwekea, uone nguvu zile ambazo alizitumia, thamani aliyoitumia na upendo wake jinsi ulivyo. Aendelee kukupa kuona, endelea kutambua katika jina la Yesu. Nami nazikemea nguvu zote na kazi zote za giza, mashambulizi yanayotokea mashariki na magharibi, kwa jina la Yesu yakatawanyishwe sasa, kwa sababu wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kusimama kwa Bwana imara katika jina la Yesu. Kila kiinukacho kisiweze kukusogeza kirahisi au kukuangusha au kukutetemesha, bali wewe ukaendelee kuwa imara, kwa sababu umetengenezwa imara, umesimamishwa vema kwa uweza wake, kwa neno lake, kwa jina la Yesu Kristo. Hatukupewa roho ya woga, bali roho ya nguvu na ya uweza katika jina la Yesu Kristo. Bali endelea sasa kuwasimama imara katika uweza wa nguvu zake, kwa sababu hukupewa roho ya woga. Neno la Mungu lasema namna hiyo katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zake aliye juu zikutawale, zikuwezeshe, zikusaidie saa hii tena, katika siku hii tena, kwa utukufu wa jina lake. Akujaze na uweza wake, akujaze na nguvu zake katika jina la Yesu. Safari yako iendelee, safari ya kiimani, safari ya kiroho. Songa mbele, songa, songa kwa jina la Yesu, songa kwa uweza wake, songa kwa utukufu wa jina lake. Yeye aliye Baba na Bwana mwenye uweza na nguvu, akupe uwezo na nguvu, usimame tena katika nguvu zake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Bwana abariki malango yako katika nyumba yako, katika familia yako, ofisini kwako, shambani kwako, kwenye kazi zako zilizo halali mbele za Bwana. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Tembea na uweza wake na nguvu zake, tembea katika njia yake. Roho Mtakatifu akiendelea kukujaza, na neema ya Bwana Yesu isipunguke kwako, ikaongezeke. Omba kuongezewa neema yake pia katika kumjua, katika kutembea, katika kuishi. Omba kuongezewa neema ya Bwana Yesu, neema ambayo imebeba baraka nyingi, imebeba mambo mema makubwa. Neema ya Kristo ikuongezekee tena katika jina la Yesu, kuendelea kusikia sauti ya Mungu, kutembea katika maisha ya wokovu. Omba neema ya Kristo itakayokulinda na kukusaidia. Hiyo neema ya Bwana iwe pamoja nawe siku zote na majira yote, katika jina la Yesu wa Nazareti, jina lenye uweza na nguvu. Asante Bwana kwamba umetufanya na kutuweka katika uweza wa nguvu zako, katika uweza wa nguvu zako. Mungu, nashukuru kwamba kwa uweza wa nguvu zako tunaishi, kwa uweza wa nguvu zako tunakwenda, kwa uweza wa nguvu zako tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Moyo wako mpendwa msikilizaji, mtazamaji, utiwe nguvu tena, utiwe nguvu tena, utiwe nguvu tena katika jina la Yesu Kristo. Uinuke tena, simama tena, tembea kwa nguvu mpya katika jina la Yesu. Litukuzwe jina la Bwana. Barikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Amina, amina. Nikukaribishe sana uendelee kufuatilia. Karibu tena wakati mwingine katika ibada hii ambayo tutakuwa tunaendelea kila siku. Kumbuka pia kusubscribe, kumbuka kushare na kulike hapo chini kwenye simu yako. Katika kioo cha simu yako utaona kuna mahali pa kufanya hivyo unapofungua kwenye YouTube channel. Barikiwa katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutunzwa na Yesu, endelea kujazwa na nguvu zake, endelea kutembea katika uweza wake, kwa kuwa amekuweka kwa uweza wake, kwa nguvu zake, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa utukufu. Amina, amina.